Bwana, kwenye entertainment updates tena uko na mimi Prix Mafoto. Tuko na story kuhusiana na producer B-Boy. Bwana B-Boy amefunguka na kuweka wazi kilichopo nyuma ya pazia juu ya wimbo wa Me Too. Bwana amesema kwamba wimbo wa Me Too biti lake lilitengenezwa mwaka 2024 ambapo walifanya uamuzi kwamba aimbe Harmonize, lakini mwisho wa siku akafika uamuzi hatima wakasema bwana Abigail Chams inabidi ahusike humu ndani. Na kiuzuri zaidi na vizuri zaidi, nyimbo imetrend sana na kufanya vizuri sana na kushika trending namba 1. Na alisema kwamba maproducer watayarishaji wa mziki wa Tanzania wanatakiwa wawe wabunifu ili kufanya mziki wa Bongo Flava uende mbali na kushika kila kona na kubamba kila kona na watu wapende kusikiliza mziki wao. Je, unadhani hiti ya B-Boy, je, anachokisema kwamba watayarishaji wanatakiwa wawe wabunifu ni kweli wanatakiwa wawe wabunifu? Dondosha komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ya Stein TV.